Mama na leo kwa samani sana. Ah, sawa lakini niambie mke wangu. Huyu rafiki yangu anaitwa Rizo amekuja hapa, tutakaa naye hapa kidogo. Ya, tutakaa naye hapa kidogo, anatafuta kazi. Akipata kazi kila kitu itakuwa sawa. Lakini kwa sasa tuko naye hapa. Rizo, huyu ni mke wangu anaitwa Bidala. Huyu ndio shemeji yako. Mke wangu, huyu ndio rafiki yangu. Tuko naye hapa. Sawa, tutaishi naye hapa kwa muda. Akipata kazi kila kitu kitakuwa sawa.
Bage Clara, na mazungumzo na yeye nje kidogo.
Mama, shika simu kidogo hapa, mama ameniita hapa nje kidogo. Cheza cheza sana naja.
Sasa mume wangu, ndo mambo gani hayo? Umeleta mgeni kuja nitaarifu, alafu ukiangalia wewe mwenyewe mmoja, mgeni tutamlaza wapi?
Samahani sana mke wangu, najua nimekosea, lakini amenipigia simu, alikuwa na mahali kwa kuenda, ni rafiki yangu. Sasa ikabidi nimsaidie, ila anatafuta tu kazi, akipata kazi kila kitu kitakuwa sawa, ataenda mahali kwake ataishi.
Sawa, hata kama ataenda mahali kwake, lakini ilikuwa uanze kunitaarifu kabla hujaleta mgeni ndani, mume wangu.
Sawa, najua nimekosea, lakini naomba tu unielewe na pia tumsaidie kwa sababu rafiki yangu pia.
Rafiki yako, lakini mimi sijapenda venye umefanya.
Samahani sana.